So this is a rescue going on. So far hii ni timu ya Ruiru inazima moto. Gari ya jeshi imeisha maji imeendea. This is Ruiru vehicle rescue Kiambu. And all these are people wamekuja kuwitness. Hii ni nyumba imepita na hii nyumba. So we don't know kama kulikuwa na watu ndani, maybe mtu alikuwa amelala ama mtoto. So what we are doing, hizi mawe zinaondolewa moja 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 pole pole. The helicopter imeungua beyond recognition, like literally mtu alikuwa ndani or anything. Unfortunately, this is the situation. Mungu tu asaidie. So I can see local leaders, the MCA is around here. I can see Githurai Municipality, the PHOs of Kiambu are here. I can see the area MCA Mwihoko is around. I can see so many local people here. The residents are here in thousands. They're actually here to witness the unfortunate incident that has happened. This is Mwihoko. All these are people flocking in to witness. So many of them, so many of them, so many of them. And you can see the police presence around here because already kuna wenye walifika mapema wameiba mabati, vitu kama hizo, zile zimebaki kidogo kidogo. Na hapa mahali ambapo unaona hiyo wanapiga hivyo maji, hiyo ilikuwa nyumba. Kwa hivyo kazi hapa sasa ni kutafutana na kuonekane kama kuna watu walikuwa ndani. Na vile vile ndege haijulikani mpaka saizi ilikuwa imebeba watu wangapi ndani, hiyo aina ya helikopta ya jeshi. Na pia vile vile hatuwezi jua ni watu wangapi wameweza kuumia mpaka sasa hivi, kwa sababu ile moto ilikuwa hapa ni moto kubwa, ni moto ambayo ilikuwa mingi. So what you are doing, what you are seeing that young man doing there, this gentleman wenye wanazima moto, ni kwenye kunaonekana kuna moto chini, so wanapiga hiyo ndio hii moshi ikue iishe completely. You can see, so hii mchanga hatujui kama kuna watu ndani wamefunikwa. There is a lot of police presence in this place. There is a lot of police presence. A lot of residents, hadi watoto wengine wamekuja mpaka na watoto. They just want to experience or to just see. Unaona pale zile ni nguo ambazo zimepatikana pale kwa mawe. Wakati wanatoa mawe, you can see a mattress also. Kuna mattress pale inatolewa. Unaona hapo, hiyo ni boma ya mtu. Oh my God, oh my God. So hiyo ni kama ni sitting room ya mtu. Unaona kiti, pillows. Yes, hizi ni nguo za mtu ziko hapa. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. I'm telling you here, things are crazy, things are not looking okay. Things are not looking okay hata kidogo. Mambo ni mbaya. And we just pray God ya kwamba for the people who have been affected by this situation, Mungu awapatie tu nguvu. It is so sad, it is so sad. It is so sad. You can see them wanatoa hiyo mtungi ya gas kwa sababu you never know kama imehit ndani inaweza ripuka. They don't want to take any, hawataki ku risk anything. That's why unaona they are doing this job so smartly. Hakuna kubahatisha. That is the Kiambu Fire Department. Let me say the response has been good. Thank you so much, His Excellency the Governor, who has responded so quick. Kiambu Mwihoko ameweza kutuma marori zote za Kiambu mzima zimeweza kutumwa mahali hapa. Others are on the way. So that we can see this moto imezimwa. The emergency disaster unit, they are on the way. You can see wananchi sasa wameanza kusukuma mpaka mapolisi wanataka kuingia huku ndani. You can see them here. They are giving the police quite a hard time because they want to see what is happening there. They want to see, wanataka kujionea na wapige picha, wengine waone chuma ya ndege, wengine waone kama kuna mtu ndani. Everyone wants to take a picture. You can see everyone is holding a phone. You can see. So it's hectic, it's hectic. It's quite hectic for the team. Kwa sasa hawa wanajeshi hawawezi ingia kule ndani because hawa watu watawaweza and they are not understanding why wanazuiwa. So that wanaweza kuwa na nafasi ya kutoa zile mawe moja kwa moja and see if there is anyone maybe anaweza kuwa ametrapiwa kule ndani. So this is mambo ni live hapa ni Mwihoko. Hapa ni Mwihoko, mambo ni live. Mambo ni live. Hiyo ni ndege imeanguka.